Illuminati noma sana. Lil Wayne ajutia umaarufu wake, atamani umaskini, aomba kifo kimchukue. Dwayne Michael Carter Jr. maarufu kama Lil Wayne alizaliwa tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka 1982 huko Lali Grove, New Orleans, Carter namba 17. Maisha ya mahali hapo ni maisha ya ghetto, maisha ya madawa ya kulevya pamoja na maisha ya matukio ya kihalifu. Kwa hiyo kukulia katika mji huo ni sawa na kukulia kwenye ukanda wa vita. Lil Wayne alianza kuishi maisha ya unyanyasaji toka akiwa na miaka 2 tu. Mama yake na baba yake walikuwa na mahusiano mabaya sana, na baba yao aliwalazimisha waweze kuishi pamoja na bibi yao, yani bibi wa upande wa baba, ili waweze kuwa kama wasaidizi wa ndani. Lakini kila ambapo baba yao alipata muda wa kwenda kuwaona, aliishia kumwangushia kichapo cha nguvu mama yake na kurudi kwa mke wake mpya ambaye ndiye alikuwa anadai kwamba anaishi naye kwa amani sana. Baadaye mama yake alichoka kuishi yale maisha na kuamua kuondoka na kwenda kuanza maisha yake peke yake na kumwanzishia shule mwanaye iliyofahamika kama Lafayette Elementary School. Kitu ambacho Lil Wayne alishindwa kuelewa ni jinsi walimu walivyokuwa wanafundisha. Walikuwa wanamwambia aweze kujifunza kutengeneza vitu ambavyo tayari vimeshaandikwa. Hakuwa anaelewa kabisa. Yeye aliamua kuchora vitu ambavyo vilikuwa vinatoka kichwani kwake, na shule hawakuweza kumuelewa na yeye hakuweza kuielewa shule kabisa. Baadaye aligundua kipaji chake kwamba ni uchoraji pamoja na uimbaji. Hii aliweza kuigundua akiwa na miaka 9. Alianza safari ya mziki wa kurap pamoja na mtindo wa kutoa maneno kichwani bila kuandika, yani wana hip hop wanaita freestyle. Uwezo wake ulikuwa mkubwa sana kiasi cha kuweza kushindana na watu ambao alikuwa wanamzidi umri kwa kiasi kikubwa sana, lakini watu hao walikuwa wanamuogopa sana kijana huyo kwa sababu alikuwa ni kijana machachari sana. Mwanzoni alikuwa anajiita Lil Dwayne, lakini kutokana na matatizo ambayo baba yake alimfanyia, aliamua kuondoa neno D na kujiita Wayne. Ndio ikawa mwanzo wa kujiita Lil Wayne, jina ambalo limeweza kusimama mpaka hivi sasa. Wakati kipaji cha Lil Wayne kikiwa kinazidi kuwa gumzo mtaani, vijana wawili katika mtaa huo waliofahamika kama Brian Baby William, ambaye kwa hivi sasa tunamfahamu kama Birdman, pamoja na kaka yake ambaye anafahamika kama Slim, walikuwa wanatengeneza lebo ambayo ilikuwa bado changa sana. Kwa kipindi hicho vijana hao wawili walionekana ndo vijana wenye uwezo mkubwa kabisa mtaani kwao, kwa sababu ndio walikuwa vijana wa kwanza kabisa kumiliki magari pamoja na vito vya thamani, lakini pia ndio walikuwa vijana ambao wana uwezo wa kufanya starehe mbalimbali pamoja na watoto wazuri wa mtaani hapo. Kwa hiyo kwa kipindi hicho vijana hao wawili ndio walikuwa wanafahamika kama vijana ambao wamefanikiwa kimaisha. Kwa hiyo Brian Baby aliposikia sifa za mtoto huyo, aliweza kumuita na kumsikiliza na kugundua kwamba mtoto huyo ana kipaji kikubwa sana, lakini maisha ambayo alikuwa Akiwa anataka kurudi, basi Lil Wayne alifanikiwa kutambaa mpaka kwenye kioo cha mlango huo na kushika kioo kile, na damu ziliweza kutapakaa kwenye kioo kile kilichomfanya polisi yule aweze kuona damu zile na kurudi na kuvunja mlango na kuingia kumkomboa Lil Wayne. Polisi huyo aliyekuwa anafahamika kama Uncle John aliweza kumfikisha hospitalini na kufanyiwa operation na kuondolewa vipande vya risasi, ila kutokana na risasi hiyo kwenda karibu sana na moyo wake, baadhi ya vipande vya risasi hizo vilishindikana kutoka kwa sababu vipande hivyo vilikuwa karibu sana na moyo wake. Kwa hiyo huenda kama wangetaka kuvitoa basi kungekuwa na uwezekano wa Lil Wayne kupoteza maisha. Kwa hiyo mpaka hivi sasa Lil Wayne ana vipande viwili vya risasi pembeni kabisa ya moyo wake.
Huo ndio ukawa mwanzo wa Lil Wayne kuandika nyimbo au kuandaa nyimbo kichwani bila kuandika kwenye daftari. Lil Wayne aliweza kuibuka tena na kurudi kwa kishindo na kuachia nyimbo ya kwanza iliyofahamika kama Kata.
Devil Inside Me, akiwa anamaanisha kwamba kipindi ambacho shetani alikuwa ndani yake, hizo ndizo nyimbo alizokuwa amezifanya, ameziweka katika group moja. Lakini pia aliweza kuandika group lingine akaandika Lose Myself, akimaanisha kwamba kipindi ambacho alikuwa amechanganyikiwa, amevurugwa kisaikolojia au amechanganywa kiimani, kuna baadhi ya nyimbo ambazo alikuwa amezifanya kipindi hicho. Kwa hiyo kipindi hicho nyimbo alizozifanya aliziweka katika grupu hilo. Kwa hiyo unaweza ukaangalia. Lakini pia kuna grupu lingine ambalo aliliweka, ameandika Don't Crucify Me, yani akiwa na maana kwamba msinihukumu msalabani, yani kwa sababu katika kipindi hicho ni kipindi ambacho alikuwa ameteleza na kufanya makosa. Kwa hiyo alikuwa anaonekana kabisa kwamba anataka kupewa hukumu au kuhukumiwa kwa makosa aliyokuwa ameyafanya. Ameenda kinyume na baada ya kulose ile control ya power aliyokuwa nayo. Kipindi hicho aliweza kuimba nyimbo kadhaa ambazo aliziweka katika group.
August Alsina baada ya kuzingua naye pia alianza kudondoka na mpaka sasa hivi ndio ugonjwa ambao unamtesa. Lakini pia Lil Wayne ugonjwa ambao anao ni ugonjwa ambao baada ya kuzingua ndio ugonjwa ambao unamtesa sana, ugonjwa wa kuanguka. Sielewi tatizo hasa ni nini hapa. Na maugonjwa haya ambayo yanawatokea ni maugonjwa ambayo yanakuja kuwafanya washindwe kuendelea maisha yao ya kupambana kama zamani. Mimi na wewe hatufahamu ni nini ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa wazungu pamoja na mabeberu wao. Kwa hiyo ni vizuri kujua haya matukio ya wasanii wa nje ili wasanii wetu pia wawe makini na wajifunze pia kupitia wasanii hawa, maana wasanii hawa wamejaa mateso makubwa, lakini katika